Kuna tatizo gani kwa Billnass? Hili ndio swali ambalo mashabiki wengi ambao wanamfuatilia msanii huyu wa muziki wanajiuliza mpaka hivi sasa. Alikuwa na posti nyingi tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini aliweza kuzifuta posti hizo zote na kukabaki sifuri pale. Watu wakaanza kujiuliza nini hasa ambacho kitakuwa kinaendelea. Baadaye kukaa kunaonekana hakuna maelewano mazuri baina ya Billnass pamoja na Nandy. Watu wakaanza kuconnect dots kwamba huenda Nandy na Billnass watakuwa wamezinguana. Mbona Billnass imekuwa ghafla sana huko mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. So hii ni post ya kwanza ya Billnass ambayo amesindikiza na caption ndefu kidogo. Amepost picha yake kama yuko kwenye maandalizi fulani hivi, kala shati, unajua ile maandalizi ya mitoko fulani hivi ya kiheshima, lakini pia haya maandalizi yanafanywa na wale watu ambao wanaenda kutekeleza jambo lao, namaanisha maharusi na vitu vingine kama hivyo. So yuko na best man wake hapa, anafungwa tai shingoni ile ya kipepeo na amesindikiza na caption na kaeka hashtag tatizo. Kwenye maisha hakuna kumaliza ama kuyaweza mpaka siku unazikwa chini. Jiulize ni watu wangapi umewahi kuwajua walikuwa maarufu mpaka ukadhania wamemaliza, lakini leo huyakumbuki majina yao kwa ukubwa huo. Je, ni wangapi walikuwa na biashara zilizoshamiri na leo wamefilisika? Wangapi walikuwa na nguvu kiasi cha kuona hakuna anayeweza, lakini leo hawana tena? Wangapi walikuwa na nyumba ama gari za kifahari na leo hawana hata kimoja? Hakuna tajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Hata uwe na pesa kumzidi Bill Gates, bado hutaweza kuibeba maiti yako wala kujizika mwenyewe. Hata uwe maarufu kumzidi Michael Jackson, bado utahitaji watu. Ukiwa mwizi utawaibia watu. Ukiwa mwimbaji utawaimbia watu. Ukiwa mhubiri utawahubiria watu. So heshimu sana watu. Hakuna dunia bila watu. So huu ndio ujumbe mrefu ambao ameamka nao Billnass siku ya leo, na ameweka au ameusindikiza na hashtag tatizo. So kumekuwa kuna maswali mengi, ni ujumbe huu utakuwa unamlenga nani moja kwa moja? Alafu pia kutokana na Billnass na Nandy kutokuwa karibu sasa hivi, basi watu wameanza kuconnect dots kwamba huenda ukawa ujumbe umezungumza in general kutokana na situation ambayo Billnass anaipitia, lakini wao hawajaweka wazi kuhusiana na kuachana kwao, ila Nandy ameshawahi kunukuliwa kwenye moja kati ya interview Amplify kwamba wamepeana break yeye na Billnass. Lakini wengine wamekuwa wakihusisha hii hashtag na wimbo mpya wa Billnass ambao utatoka siku za hivi karibuni. So tuendelee kusubiri kuona hili tatizo ambalo linawekwa hapa au tatizo ambalo linatajwa hapa na Billnass litakuwa linahusu nini au litakuwa limelenga nini hasa. Shilole alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuja kwa comment word nenga kama nenga. Kuna watu wanahisi watajizika wenyewe, wanapenda kuabudiwa hao. Sawa, leo ndo Shilole ameandika ujumbe huo au amecomment hivyo kwenye posti hiyo hapo ya Billnass. Lakini Madee aliandika leo chupa limeamka na madini na sio Nandy. Hakika Ruben aliandika au umeamua kuokoka. Nyandu Toes, Azma Mponda, Haji Manara, Whozu, Rosary Darasa na mastaa wengine kibao walikuja kuacha comment zao kwenye post hiyo hapo ya Billnass. Bado watu wanajiuliza nini hasa ambacho atakuwa Billnass anakipitia mpaka kuandika hivi, lakini wengine wamesema ni wimbo. Sasa upande wa pili huku Nandy na yeye pia ameamka na ujumbe mrefu mara baada ya post ya Billnass, naye amepost picha zake tofauti nne kwenye ukurasa wake wa Instagram na akazisindikiza na caption: wanawake wengi huwa tunatambua umuhimu wa sauti zetu wakati tunanyamazishwa. Tunatambua nguvu iliyopo ndani yetu tunaponyimwa haki ya kufanya maamuzi yetu binafsi. Amka leo, hakikisha unatambua nguvu iliyo ndani yako. Sauti ya mwanamke ni sauti ya mama, ni sauti ya mlezi, ni sauti ya familia, ni sauti ya jamii, na sasa ni sauti ya rais. Kisha akamtagi Shilole. So bado kunaendelea kuwa na sintofahamu kubwa juu ya hizi jumbe kubwa mbili kutoka kwa hawa ambao ni wapenzi Nandy pamoja na Billnass, zitakuwa zimelenga nini? Tuendelee kusubiri, tuendelee kukusogezea kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa hapa kupitia SamMisago TV. Usiache kutufuatilia na una nafasi pia kuacha comment yako hapo kwenye uwanja wa comment. Wewe pia unaiona vipi hii? Imekaa kingoma au wako serious na hiki ambacho wamekiandika? Asante kwa DSTV, niachie comment yako. Hii ni SamMisago TV.